Ndiyo, ni yule yule bingwa wa magonjwa sugu na suluhisho la matatizo ya ndoa, si mwingine ni Dr. Ngoso. Je, umeachwa na mpenzi wako lakini bado unampenda? Umetafuta kazi muda mrefu bila mafanikio, au una migogoro ya kimapenzi isiyoisha, kukosa hamu ya tendo la ndoa? Basi hapa ndiyo kiboko yao. Fika leo upate matibabu ya magonjwa sugu kama vile presha, nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, sukari ya kupanda na kushuka, miguu kufa ganzi na mengineyo kibao, bila kusahau kuondoa nuksi kazini, kuondoa majini wote wa shari, kumrejesha mpenzi wako, pete ya mvuto wa uchumba na biashara, lakini pia ulinzi wa mali zako dhidi ya vitendo vya chuma ulete. Watu wengi tu wamesaidiwa na kutatuliwa shida zao ndani ya muda mfupi. Unasubiri nini? Piga simu au WhatsApp kwa namba alama ya kujumlisha 254 756 718 944 au tembelea website yake www.drngoso.com. Ada ya kukutana na daktari ni shilingi ya Kenya 2500.
Baada ya vita vikali vya siku 12 kati ya Irani na Israel, upepo wa mashaka na lawama ulianza kuvuma ndani ya anga la kisiasa la Tehran huko Iran. Wanasiasa na wachambuzi wa masuala ya kimataifa nchini humo walibaki wakijiuliza ni kwa nini Russia, mshirika wao wa muda mrefu, ilichukua msimamo wa kutazama tu mgogoro huo badala ya kutoa msaada wa dhati. Tuhuma hizi zimekuwa zikizidi kushika kasi, zikichora taswira ya uhusiano wenye mashaka wa hasa kutokuaminiana. Miongoni mwa waliovunja ukimya ni Mohammad Sadri, mwanadiplomasia mkongwe na mjumbe baraza la utambuzi wa ufanisi, ambaye pia aliwahi kuhudumu kama naibu waziri wa mambo ya nje katika serikali ya mapinduzi. Katika maelezo yake ya hivi karibuni, Sadri alidai kwamba usahihi wa mashambulizi ya anga ya Israel haukuwa bahati nasibu tu, bali kwa maoni yake huenda Russia ilitoa siri nyeti kuhusu ngome za ulinzi wa anga wa Iran, jambo lililowawezesha wa Israel kulenga mashambulizi yao kwa ustadi wa ajabu. Sadri hakusita kueleza kwamba makubaliano ya kimkakati yaliyosainiwa mapema mwaka huo kati ya Irani na Moscow hayakuwa na tija yoyote, bali yalikuwa kama sarafu isiyo na thamani. Alishangaa jinsi Russia ilivyoweza kuipatia Uturuki, nchi mwanachama wa NATO, mfumo wa ulinzi wa kisasa wa S-400, huku ikisita kuipatia Iran vifaa vya kivita vya viwango vya juu kabisa, vikiwemo ndege za kivita aina ya Sukhoi. Hali hiyo, alisema, ilionyesha wazi kwamba ushirikiano wa Iran na Russia ulipaswa kuwa na tahadhari na si wa kuaminiana kabisa. Madai ya Sadri hayakuzuka ghafla tangu Juni mwaka 2025 baada ya makabiliano ya kijeshi na Israel. Viongozi kadhaa wa Iran walionyesha hisia za kukatisha tamaa za msimamo wa Kremlin, wakati makombora na ndege zisizo na rubani zikisumbua anga la Mashariki ya Kati. Russia ilijikita katika kutoa matamko ya upatanishi tu, huku ikisisitiza urafiki wake wa kidiplomasia na Iran, lakini bila kuchukua hatua madhubuti za kijeshi. Historia ya tuhuma dhidi ya Moscow haikuanzia katika vita hivi. Miaka ya nyuma, wakati majeshi ya Iran yalipokuwa na ushawishi mkubwa nchini Syria, maswali yaliibuka kuhusu kwa nini mashambulizi ya Israel dhidi ya anga za Iran yalikuwa yakifanyika bila pingamizi kutoka kwa mifumo ya ulinzi wa Russia. Kremlin wakati huo ilijitetea kwamba ilikuwa inajaribu kudumisha usawa wa kidiplomasia tu, lakini wengi Tehran walihisi kwamba walikuwa wameachwa bila msaada kabisa. Katika mahojiano hayo, Sadri pia alirejelea tukio la Mei 20 mwaka 2025 pale ambapo helikopta iliyombeba Rais Ibrahim Raisi ilianguka katika mlima wenye mawingu mazito wakati akirejea kutoka sherehe ya uzinduzi wa bwawa mpakani mwa Azerbaijan. Sadri alisisitiza imani yake kuwa ajali hiyo haikuwa ya bahati mbaya. Kwa maoni yake, Israel ilihusika moja kwa moja katika kuondoa uhai wa rais huyo. Kauli hii iliibua kumbukumbu za operesheni ya kijeshi ya Israel dhidi ya Hezbollah, ambapo maelfu ya wapiganaji waliuawa kupitia mashambulizi ya kifaa cha mawasiliano. Serikali ya Iran kupitia ripoti zake rasmi ilifutilia mbali uwezekano wa hujuma hizo, ikieleza kuwa ajali hiyo ilisababishwa na hali mbaya ya hewa na si hitilafu za kibinadamu au kiufundi. Hata hivyo, tetesi na uvumi vilizidi kuenea, huku wanasiasa kadhaa wakihusisha ajali hiyo na ushawishi wa Marekani na Azerbaijan. Kauli za Sadri ziliitikisa Iran. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, alijitokeza hadharani na kupinga madai hayo, akiyataja kama maoni binafsi yasiyo na msingi wa ushahidi. Alisisitiza kuwa ripoti rasmi kuhusu kifo cha rais kinasalia kuwa sahihi na kina nafasi ya uvumi. Malek Shariat, mbunge kutoka Tehran, alitaka hatua za dharura zichukuliwe. Alidai kwamba iwapo madai hayo yalikuwa na ukweli, basi Russia ilipaswa kutoa majibu yenye uzito. Na iwapo yalikuwa ya uongo, Sadri alipaswa kubebeshwa jukumu la kulihatarisha taifa kupitia maneno yake. Vyombo vya habari navyo havikusita kuchukua misimamo mikali. Gazeti la Kayhan linalojulikana kwa ukaribu wake na mrengo wa kihafidhina lilitupia lawama nzito kauli ya Sadri, likiita maneno yake ya uchochezi na yasiyo na msingi wowote. Vyombo vya habari vya mrengo wa mageuzi kwa upande mwingine vilimtetea vikiona kauli ya Kayhan kama dalili ya utii usio na mipaka kwa Russia. Hali ya taharuki ilipozidi, shirika la habari la Mezani liliripoti kwamba mwendesha mashtaka wa Iran alikuwa amefungua kesi ya kisheria dhidi ya Sadri kwa kutoa taarifa zisizo na msingi. Katika sakata hili, uhusiano kati ya Irani na Moscow umeonekana kugubikwa na kivuli cha kutokuaminiana. Ingawa Russia imeendelea kujipambanua kama mpatanishi na mshirika wa kidiplomasia, wachambuzi wengi wanaona kwamba Kremlin inanufaika zaidi na Irani dhaifu, kwani hali hiyo huizuia Irani kuelekea nchi za magharibi. Hata hivyo, udhaifu huo wa Irani pia ni mzigo wa kisiasa kwa Russia, inayolazimika kucheza siasa za mizani katika eneo lililokithiri na migogoro. Mimi naitwa Ananias Edgar.